Sikuwa na baba wa kiroho. Nimeokoka 2003, nimekuwa ile za kuzunguka zunguka, unakwenda kusoma shule hapa Tabora, unakuja sijui unakaa da, una kanisa maalum, unasali kanisa lote la Kipentekoste, kwa sababu ukiwa kwenye yale mafellowship ya wanafunzi, mnakwenda mafellowship, kila kanisa la Kipentekoste ni lenu. Huna baba, hujui wakaanza hata mambo yenyewe ya ubaba. Baadaye katika miaka 2010, 12 pale nikamjua Emmanuel Makandiwa na nikayajua mambo ya ubaba wa kiroho kwa kusikiliza wale wahubiri na faida zake. Sasa mimi sikuwa na malezi ya Mtanzania. Nikasema kuanzia leo Makandiwa ni baba yangu wa kiroho, na mimi nikifuata mtu sigeuki. Mimi mpaka nimewahi kwenda Zimbabwe kuonana na Makandiwa, lakini sikupata nafasi ya kumuona. Kwa hiyo ikafika mahali siwajibiki, ni baba, mimi ndo nayemjua, yeye anijui. Nikifanya tukio huko atajuaje? Kakaa kiango akaniambia tujiambie ukweli, hatuna malezi. Tukaanza kuomba. Kwa kafika muda wa COVID ule, mimi kwa kweli nilishajipanga na nilishajichagulia baba Askofu Kakobe. Ilipofika muda wa COVID sasa, nikasikia kiatu ni barakoa. Nikasema hamna, kiatu ni kiatu, barakoa ni barakoa, nazijua. Huyu nikaona naanza kumpinga kabisa hapa hapa, hamna, hatuendi. Kagundua hamna kwa hali hii, na nimeanza uasi kabla sija submit. Hatuendi hapa, hatuwezi kwenda. Sasa nikasema turudi kuomba, tukaomba. Sasa ndo akatokea mzee anazungumza mambo ya imani. Na sasa mimi mzee nilikuwa namfahamu mzee Gwajima, ninapinga misukule mimi vibaya mno. Kule vyuoni naelezea manabii wa uongo wafundishao isivyokuwa kwenye Biblia. Mimi ndo nafundisha, ndo mwenyekiti wa fellowship. Fundisha na waongo wafundishao mafundisho yaliyozidi, extra biblical teaching. Fundisha vibaya sana. Huyu jamaa leo ndo anakuja anasimama, Yesu Kristo ni yeye yule. Hatuwezi kuogopa kitu. Mungu wangu we. Nikasema au ndo ile msipopiga kelele mawe yatapiga. Au ndo hii Mungu ameamua kuinua mawe, kwa sababu wote wa Pentekoste, watu wa neno hawataki kusema chochote. Nikaenda nayo, mwisho Mungu akasema, akatuambia mfuateni huyu ndo awale. Hapo nimerudia video zote za misukule, nimerudia si viapo vya kichawi ili nione kama nitapata neno. Safari kwa sababu nimetulia, moyo wangu hauna uchunguzi. Nikawa nagundua kila kitu ni neno. Kila kitu kipo kwenye Biblia. Kumbe hadi watu kuwa kwenye mashimo, magereza, kuchukuliwa, kuibiwa, vipo. Safari hii sinasikiza kwa moyo wote, kwa sababu sio kama wakati ule mpinzani. Kila unachosikiliza ili ukosoe. Nikagundua neno analo. Halafu anaweza akafundisha kwa maandiko mengi, haangalii kokote, hahitaji notebook, si point ya 10, ana flow masaa mengi na neno. Akasema huyu ndo mwenyewe, huyu atakuwa mtu wa Mungu. Nikaendelea endelea, baadaye tukapata amani. Sasa unampataje ili umwambie baba, dunia ya siku za mwisho tuliomo hii na nilichobeba inaonekana aina ya mtu nahitaji ni wewe. Unampataje? Ukijaribu kutafuta hata namba hawakupi. Jaribu kutafuta appointment upati. Basi mimi nikasema nitaendelea kumpenda, nafuatilia kila kitu. Nafuatilia kimya kimya. Kwa nikaanza mimi kuwa mfuasi wa masomo yake kabla ya kupata neema ya kumsikia. Kipata hela nanunua vitabu nasoma. Kwa basi tukaenda, tumekwenda ikafika COVID ile na sisi tuko zetu imara hapa, chanjwi mtu nini. Siku moja nikaona message ya Mbarikiwa Mwakipesile. Anasema, mtumishi, kati ya watumishi ambao hawatumii maji wala nini wala nini na wamekomaa, wewe ni mmoja wao. Tunakuja kwanza tawi Gongo la Mboto, Kigamboni. Ninaomba uje uwe mmoja kati ya wanenaji, tutafurahi kuwa na wewe. Nikaambia nitamwomba Mungu akikubali nitakuja. Imebakia siku moja, akasema habari njema, akanitumia inbox. Na Askofu Gwajima amesema atatoka Kagera huko aliko, ataruka moja kwa moja atakuja kuungana na sisi. Akasema muujiza huo. Kamwambia mke wangu na Gwajima atakuwepo, twende. Tukaenda. Tulipofika sasa, Mungu alivyo mwema, Yule Bwana Mwakipesile akatumia muda wote kutuzungumzia sisi, utafikiri sisi ndio wenye mkutano. Sema unamwona huyu kijana alijihatarisha, alizungumza kinyume na chanjo, alisimama na msimamo mpaka mwisho. Sasa mzee anaangalia lakini kama ajali hivi yani. Baadaye akachukua maiki akahubiri masaa mawili, askofu akamaliza akasema sasa imetosha, nataka niachilie baraka. Mtumishi wa Mungu akaanza na mimi, njoo njoo njoo. Huyo ni nani pembeni? Nikamwambia ni mke wangu. Akasema njoo naye. Piga magoti. Akazimimina baraka kama dakika 5 mfululizo. Samahani. Ndio. Kaambia Mungu alituambia utulee. Mungu alituambia utulee, akasema na hilo limekuwa. Basi kwa hiyo ikaisha hivyo. Akamaliza akabariki akina Mbarikiwa, alafu wakatoka nje, akapanda magari aliyokuwa amemleta, wakaondoka. Wamekwenda kama dakika 5. Sisi huku ndani tunaendelea, Mbarikiwa ameshika mic naye anaendelea kuongea. Kashangaa magari yamerudi tena. Akafika akamwambia msaidizi wake mmoja, nenda ndani muite Mbarikiwa. Mbarikiwa akaja, akaacha akamkabidhi mke wake mic. Alafu akamwambia nenda kaniitie yule kijana. Akaniita. Akaniambia nilishakwenda mbali dakika 5. Mungu akaniambia nirudi kwa ajili yako. Unaitwa nani? Nikataja. Ehe, unasali wapi? Kaambia na mimi ni mchungaji. Nachunga watu. Ehe, kanisa uko chini ya kanisa gani? Hamna, ni mwanzilishi wa kanisa. Kamweleza, akasema okay, nipe namba yako. Akachukua za kwangu, akachukua za mke wangu. Akasema sasa kuanzia leo nawalea. Mungu ameniambia kimaalum kuhusu nini.